Leo mtu wa Mungu nikwambie kwamba kumtafuta Mungu ndo njia pekee ambayo itakupa furaha na amani hapa duniani. Nataka nikwambie kwamba safari yako ya kumtafuta Mungu ndo safari yako ya kupata wokovu, neema, kibali na mafanikio. Watu wengi wanahisi mafanikio yanapatikana kwa wachawi, yanapatikana kwa waganga, yanapatikana kwa nguvu za giza. Lakini unapokuwa unatumia nguvu za giza kutafuta utajiri, jua unajichinja mwenyewe. Watu wengi hapa duniani wanaoteseka, wanaumwa, wanahangaika, wanapitia changamoto kubwa kwenye maisha ni wale watu walioanza kuacha njia ya Mungu na kuanza kufata njia za giza kutafuta mafanikio. Mafanikio ya hapa duniani, fedha na dhahabu, vyote ni mali ya Bwana, ukisoma Hagai 2:6-9. Watu wengi hawajui kanuni hii, ndio maana wanahangaika sana. Watu wengi kwa nini hawawe matajiri? Kwa sababu wanapambana sana kupata utajiri, wanashindwa kupambana sana kumtafuta Mungu. Lakini maandiko yanasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujia. Lakini pia maandiko yanasema kwamba mimi ni Mungu nikupaye nguvu za kupata utajiri. Maandiko pia yanasema kwamba mtafute kwanza Mungu, alafu hayo wengine yote utazidishiwa. Nataka nikwambie kanuni ya kupata chochote kutoka kwa Mungu ni kumjua zaidi. Watu wengi tunatembea kwa akili zetu wenyewe, tunatembea kwa fahamu zetu wenyewe, tunatembea kwa nguvu zetu wenyewe, tunatembea kwa maarifa yenyewe. Tunahisi kusoma kwetu kuna hatima yoyote ya kuwa tajiri. Tunahisi kuzaliwa familia fulani ndo tiketi ya utajiri. Lakini unaweza uzaliwe kwenye familia ya kitajiri lakini ufe maskini. Unaweza uzaliwe na rais lakini uje uwe ni mtu wa kawaida. Usipojua mahesabu ya kiroho kila wakati utapigwa na unapotea hapa duniani. Chunguza ni familia ngapi ambazo watoto wamezaliwa kwenye familia za kitajiri lakini leo ni maskini wa kutupwa. Na ni wangapi ambao wamezaliwa kwenye familia za kimaskini lakini leo ni matajiri wa kufa na kupona. Kwa maisha ni mahesabu. Ukiyajua mahesabu nakupa uhakika hutoteseka. Ukisoma Mhubiri linasema hivi kwamba kila jambo na wakati wake, lakini pia lazima tujue kwamba anakwambia si kila washindanao mbio ni wale wanaojua kukimbia, bali kuna wakati na bahati humwangukia na kumpata mtu yeyote. Na mimi leo nataka nikwambie, leo ni siku ya bahati yako, ni siku ya uwezo wako, ni siku ya mafanikio yako, ni siku ya wakati wako, ni siku ya fursa yako kupata chochote hapa duniani. Umeteseka vya kutosha, umehangaika vya kutosha, umekosa utajiri vya kutosha, umekosa mwelekeo vya kutosha, umekosa amani ndani ya maisha yako vya kutosha. Ninapotamka hivi naona uponyaji ukiendelea. Ninapotamka hivi naona mafanikio yakikuandama. Ninapotamka hivi naona mambo makubwa yakikuandama, milango ikikufunguliwa. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba nguvu za Mungu hutajirisha wala hazichangamani na huzuni. Baraka za Mungu hutajirisha wala hazichangamani na huzuni. Ukuu wa Mungu ndo kila kitu ambao una uwezo wa kubadilisha chochote. Ni kweli umeteseka, lakini leo nguvu za Mungu zitaanza kutenda miujiza, ishara na maajabu. Nakupa uhakika mtu wa Mungu, kuanzia dakika hii mambo yameshabadilika kwenye maisha yako. Lazima uanze kumwamini Mungu, mwamini Yesu Kristo kwamba anaweza kubadilisha chochote ndani ya sekunde. Kazi ya Mungu si kazi ya mwanadamu, akili ya Mungu si akili ya mwanadamu, fahamu za Mungu si fahamu za mwanadamu. Muda mwingine huwa tunafikia hatua kwamba sisi wanadamu tunakuwa na magonjwa makubwa sana na tunahisi si rahisi kupotea, lakini leo nataka nikwambie, si ukimwi lazima upotee, malaria lazima ipotee, uvimbe lazima uondoke, kukataliwa lazima kuondoke, kukosa vyeo lazima kuondoke, na chochote kisicho cha kimungu naona kimeshaondoka. Wewe ni mwana wa Mungu uliye hai. Mwamini Mungu, ishi kwenye msingi ya kimungu, fata upendo wa kimungu, na kupa hakika utashinda ulimwengu. Maisha yako hapa duniani naona mabadiliko kuanzia leo, na kamwe hautorudi tena chini, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.